Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha Jahara. Utakuwa nami Khadija Said, bali leo sipo peke yangu, nipo na mwenyekiti wa chama cha walemavu Tanzania Bwana Hamad Komboza. Na mada yetu ya leo ni inasema kwamba katika utoaji wa elimu jumuishi nchini, je, jamii inatambua mchango wao katika maendeleo ya elimu kwa watu wenye mahitaji maalumu? Naam, Bwana Komboza, karibu.
Asante sana, nashukuru Mungu. Asante sana.
Shukrani. Moja kwa moja kabisa tuanze. Nini maana ya elimu jumuishi?
Asante sana. Elimu jumuishi ni kama tu tunavyojieleza swali lenyewe. Jumuishi ni mkusanyiko au jumuiya ya watu ambao wanahitaji kupata kitu maalum. Kwa hiyo niseme tu elimu jumuishi kwetu sisi watu wenye ulemavu tunachukulia kwamba ni muunganisho wa watu wenye ulemavu aina zote wanapokaa pamoja ili kupata elimu hiyo kwa manufaa yao ya sasa na baadaye.
Je, na hii elimu jumuishi huwa yani ina madarasa kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka kuendelea?
Ya, elimu jumuishi ina madarasa ndiyo, kuanzia chini mpaka juu, kwa sababu mfumo ni ule ule tu, mazingira ni yale yale ambayo yanatakiwa yawepo ili wanafunzi hawa waweze kupata elimu ya juu kadri ambavyo upeo wao wa akili utakavyokuwa unawaruhusu. Kwa hiyo ni elimu ambayo haina tofauti na elimu ile ya kawaida, lakini hii pia inajumuisha madarasa yote na wanafunzi wanatakiwa wapate elimu kama wale wenzao ambao hawana ulemavu wa aina yoyote.
Shukrani. Yani katika jamii yetu hii elimu jumuishi ina umuhimu gani hasa?
Elimu jumuishi katika jamii umuhimu wake ni kuona kwamba na sisi watu wenye, kwanza tuchukulie kwamba elimu ni muhimu kwetu sisi wote wa Tanzania, tukiwemo sisi watu wenye ulemavu. Kwa hiyo jamii ni kwamba yenyewe inatakiwa ifahamu kwamba hili si hiari kama vile ambavyo wenzetu wasio na ulemavu wanapata elimu. Kwa hiyo na sisi ni swala la ulazima wa kupata elimu hii kama walivyo watu wengine. Kwa hiyo jamii inatakiwa ifahamu kwamba hili ni swala la msingi, kwa sababu hakuna kitu kizuri na bora kwa mtu yoyote kama vile kupata elimu ambayo baadaye itakuja kumsaidia. Hususan sisi watu wenye ulemavu tunaamini kwamba tunapopata elimu basi huko siku za usoni itaweza kusaidia kutuendeshea maisha yetu kama vile ambavyo wenzetu wasio na ulemavu nao wanaweza kuendesha maisha yao bila bughudha yoyote na bila vikwazo vya aina yoyote, kwa sababu elimu tunasema ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo jamii inatakiwa ifahamu na ielewe umuhimu wa elimu hii kwa jamii ya watu wenye ulemavu kwamba ni muhimu na inatakiwa lazima tupate, ili na sisi tuweze kuwa mstari wa mbele katika kupigania maslahi yetu na haki zetu kama watu wengine ambao hawana ulemavu wa aina yoyote.
Je, katika hii jamii yetu unakuta mzazi ana mtoto sema anahitaji mahitaji maalum au tuseme kwa lugha nyepesi kwamba ni mlemavu, lakini anachukulia kwamba huyu mwanangu, yani kama kuna kaibu fulani hivi kwamba mwanangu nikimpeleka shule akapata elimu na huu ulemavu wake inakuwaje? Yani jamii inatambuaje umuhimu?
Ya, jamii inauelewa tofauti. Unajua katika swala lolote watu hamwezi kuwa na mtazamo mmoja. Huyu anaweza akawa na mtazamo huu, na mtazamo mwingine, unaona? Lakini jamii baadhi wanaelewa na wengine ambao hawaelewa, na bado tunapaswa kutoa elimu hii ili waweze kufahamu na kujua kwamba swala la kupata elimu kwa mtoto mwenye ulemavu ni swala la msingi sana. Ni kweli wapo baadhi ya wazazi, walezi ambao wanakaa na watoto wenye ulemavu kiasi kwamba wao wanaona kwamba hawawezi kuwa na tija, kwa hiyo wanawaacha na hawapeleki shule. Kwa kweli hili ni kosa kubwa sana. Swala la kupata elimu ni swala la msingi, ni swala muhimu. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wafahamu na pamoja na walezi, lazima wafahamu kwamba swala la kupata elimu kwa mtoto mwenye ulemavu ni swala la msingi sana. Na mimi huwa nasema wakati mwingine pia ni zaidi ya yule ambaye sio na ulemavu, kwa sababu mtoto mwenye ulemavu anapokuwa mtu mzima, kwamba anataka ajitegemee, tayari yeye mwenyewe ni mtu mwenye ulemavu, alafu unapomkosesha elimu basi ule ulemavu unaongezeka mara mbili. Kwa hiyo jamii inatakiwa ifahamu kwa uhalisia kwamba swala la kutoa elimu jumuishi au elimu aina yoyote kwa mtu mwenye ulemavu ni swala la msingi na ni haki ya mtu mwenye ulemavu kupata elimu kama ilivyo haki ya msingi ya watoto wengine wasio na ulemavu ambao wanatakiwa wapate elimu, ili elimu hii basi iweze kuja kuwasaidia wao na vile vile iweze kuja kuwasaidia familia zao na watu wengine. Na hili pia tumeona kwamba Mifano ipo mingi tu kwamba wamekuwepo wazazi ambao wao wanaona kwamba watoto wenye ulemavu hawana tija, wanaweka ndani, lakini kwa wale ambao wamebahatika kupata elimu, wao sasa hivi ndio wamekuwa walezi wa zile familia ambazo hauna ulemavu. Umeona? Kwa hiyo maana yake ni nini hapa? Tunapata nini maelezo au tunapata uelewa mkubwa kwamba kumbe mtoto mwenye ulemavu akiwezeshwa, akipatiwa elimu inayostahiki, basi anaweza akaja kuwa msaada mkubwa kwa familia kuliko vile ambavyo wazazi na walezi wanafikiria kwamba hatuna tija yoyote.
Je, nyinyi kama chama cha walemavu Tanzania mkigundua kwamba kuna jamii fulani au familia fulani pale kuna mlemavu ambaye anahitajika kupata elimu na hapati elimu hiyo, je, yani sheria gani au hatua gani ambazo waga mnazichukua?
Sisi kama chama ni wajibu wetu kuhamasisha na kuwaeleza watu namna ambavyo na sisi watu wenye ulemavu tunastahili kupata haki zetu. Kwa hiyo ukiangalia katika hili swala la elimu, na si elimu tu, katika masuala yote ambayo sisi tunaona kwamba tuna haki ya kuweza kupata, pale tunapoona kwamba kuna namna moja au nyingine ya kukwamisha jitihada za huyu mtu mwenye ulemavu kupiga hatua kwa maana ya kupata maendeleo, sisi kwa kweli tunachukua hatua kwa maana kwamba tunakwenda kwenye tukipata fununu kwamba kuna tatizo, wakati mwingine huwa hatupati taarifa kwamba ni wapi, lakini pale tunapata hizi taarifa ni kwamba sisi kama viongozi huwa tunakwenda katika hayo maeneo na kuweza kufichua hilo jambo na kuwaelekeza na kuwapa elimu wazazi kupitia serikali zao za mtaa, na kuwahamasisha kwamba jambo wanalofanya sio zuri. Na bahati nzuri ni waelewa, baada ya kuwafikia na kuwaeleza na kuwapa somo, basi wengine sasa wanapata upeo, wanapata uelewa mkubwa na watoa watoto wao na wanakwenda shule ili nao waweze kupata elimu. Kwa hiyo kazi yetu kubwa kama vyama vya watu wenye ulemavu au kama chama cha ulemavu na wadau wa maendeleo wanaohusiana na masuala ya ulemavu, hili ni jukumu letu sote sisi chama na wadau wengine wa maendeleo. Jambo hili lazima tuungane kwa pamoja tuhakikishe kwamba haki na wajibu wa watu wenye ulemavu unapatikana ili na sisi tupate stahiki zetu kama walivyo watu wengine.
Sawa. Hichi chama cha walemavu, je, yani kunakuwaga kuna fursa zozote ambazo zinatoka pale kwa ajili ya watu ambao wale wenye mahitaji maalum ambao wamesoma na kufikia level za juu?
Kama navyosema, hapa ndiyo panapokuwa na shida kidogo, kwa sababu unajua elimu hii jumuisha elimu maalum kwa watu wenye ulemavu ni swala la maandalizi. Unajua jambo lolote lile unapolifanya lazima uwe na malengo. Sasa shule au taasisi au vyuo ambavyo vina wanafunzi wenye ulemavu, watu wenye ulemavu ni lazima wapate mahitaji yao ya msingi, lakini vile vile maeneo ambayo hawa wanapata hiyo elimu ni lazima yawe rafiki kwa wao, lakini pia ile miundombinu ni lazima pia iwe rafiki kwa mahitaji yao, kwa hali zao zilivyo, ili waweze kupata kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo ni kwamba ni lazima kuwe na maboresho, kuwe na namna nzuri ya kuwawezesha hao watu wenye ulemavu ili waweze kupata hiyo elimu. Kwa hiyo kazi yetu kubwa kama nilivyosema ni wadau wa watu wenye ulemavu, wadau wa maendeleo, kushirikiana na vyama kuhakikisha kwamba si swala tu la kusema elimu jumuishi kuwarundika wanafunzi bila kuwapata mahitaji yao. Kwa hiyo ili nyenzo muhimu kwanza ni kuwapatia nyenzo ambazo zitawasaidia wao na kuboresha miundombinu ili waweze kusoma, lakini pia mazingira mengine, kwa mfano huwezi kuwapeleka watoto elimu jumuishi ukawachanganya pale, lakini kila mmoja akakosa mahitaji, kwa sababu aina za ulemavu ziko tofauti. Kwa hiyo kila mmoja ana mahitaji yake. Kwa hiyo anapopatiwa mahitaji yake yale, ni lazima ni kwamba ataperform vizuri, lakini vinginevyo ni kwamba huyu mtu utakuwa umempeleka pale, unasema unampatia elimu, lakini kumbe ni kama vile unampatia mateso, tofauti na kwamba angewezeshwa, angeweza kupata elimu yake vile vizuri. Kwa mfano pia swala hili la elimu jumuishi linahitaji pia kuwa na walimu ambao wanaweza kuwafundisha hawa, lakini utakuja kuona wakati mwingine pia ni kwamba walimu wanakuwa ni wachache kiasi kwamba hawawezi kumudu darasa na pengine hawana uelewa mzuri wa kuweza kuwafundisha wale wanafunzi. Kwa hiyo hili linakuwa ni tatizo yani. Kwa hiyo unapofanya jambo lolote lile lazima ujue changamoto, mafanikio, na unalenga kufanya nini na unalenga kupata nini. Sasa ukishajumuisha yote hayo na nini yani, mambo haya yatakwenda vizuri na elimu hii kwa wanafunzi hao itakuwa ni nzuri na watapata mwamko mzuri, na mwisho wa siku watatoka pale wakiwa na uelewa mzuri, tofauti ni kwamba unawarundika tu au unaweka tu bila kuwapatia mahitaji muhimu ambayo yanastahili katika kupata elimu yao.
Na je, hii elimu jumuishi ina umuhimu gani hasa?
Elimu jumuishi ina umuhimu kwa sababu unajua ni sawasawa na mtu binafsi, yani mtu mmoja. Huyo mtu amekaa eneo moja kwa muda mrefu bila kuchangamana na watu wengine.
Wewe pia kwa mfano unaishi Dar es Salaam, maisha yako yote miaka 40 50 uko Dar es Salaam, hujakwenda Arusha, hujakwenda Dodoma, hujakwenda Singida, uko pale pale tu. Au katika shughuli zako za nyumbani wewe ni mtu wa kujitenga tu, uko peke yako tuna nini. Kwa kweli hili kidogo linaweza likakuathiri kisaikolojia. Kwa hiyo maana ya kujumuika maana yake ni nini? Umuhimu wake ni kwamba mnachangamana, mnajuana tabia, mnasomana, na kwa sababu ni jamii kama watu wengine, ina maana kwamba kila mmoja ataona shida ya mwenzake na namna gani ya kuitatua. Kwa hiyo ni somo na ni fundisho kubwa, sio kwa wale tu ambao wanasoma wenyewe kwa wenyewe kwamba huyu anajua ana ulemavu huu, ana shida hii, ana shida hii, kwa hiyo wanajua kwamba mwenzangu ana shida hii, akipata shida naweza nikatatua hivi na nini, unaona. Lakini pia jamii ijifunze mafunzo ambayo jamii inapata tu inasema ni kwamba ukijumuika na watu wengine, ukichangamana na nini, yani unapata fikra tofauti ambazo wewe zinaweza kukusaidia, tofauti na ukikaa na fikra zako wewe mwenyewe tu, utakuwa na akili mgando. Unaweza kuona kwamba hili peke yake mimi naweza kwamba ndio sahihi, lakini kumbe ukikutana na wenzako mkieleweshana pale, mtapeana mawazo mazuri, na pengine wewe ulikuwa unakwenda mlengo mwingine, kwa kufahamishwa vile, basi mtapata elimu ambayo itaweza kukusaidia kuweza kuchangamana na watu wengine katika maisha ya kila siku.
Shukran. Na takwimu je, zinasemaje?
Kwa bahati mbaya mimi binafsi au kama chama chetu hiki, bahati mbaya pamoja na sisi pia ni wadau wa swala hili, kwa bahati mbaya hatuna takwimu. Lakini nadhani Wizara ya Elimu yenyewe inaweza ikawa na takwimu, lakini kwa sasa hivi kwa kweli siwezi kusema kwamba tuko idadi ambayo takwimu ambayo ipo ni kiasi fulani. Kwa hiyo siwezi kulisemea mimi, lakini nadhani takwimu itakuwepo na wahusika wakubwa nadhani watakuwa ni Wizara ya Elimu.
Shukran. Ni changamoto gani ambazo watu wenye mahitaji maalum wanakumbana nazo huko mashuleni ambapo wanapata hiyo elimu?
Sawa, kama nilivyosema awali, changamoto ni kwanza ni mazingira. Mazingira ya utolewaji wa hii elimu. Kama nilivyosema, kila aina ya ulemavu una changamoto zake. Sasa bila kuzitatua na bila kuwawezesha kuwapatia nyenzo hawa wanafunzi ili waweze kupata masomo, inakuwa kidogo ni shida. Kwa hiyo ni lazima wawezeshwe kupatiwa nyenzo, lakini vile vile miundombinu rafiki lazima iwepo kuwawezesha, kwa sababu kama miundombinu sio rafiki pia itakuwa ni kikwazo kwa watu wenye ulemavu kupata hiyo elimu ambayo inaweza ikawasaidia kwa baadaye. Lakini pia vikwazo vingine ambavyo vinaweza vikachangia kukwamisha swala hili kutokuleta ufanisi ni kutokupata walimu, yani kutokuwepo kwa walimu wenye ujuzi ambao wamesomea katika hii elimu ili waweze kuwa na hawa vijana kwa namna nzuri, kwa sababu kama unavyojua bila mwalimu basi elimu hiyo itakuwa utashindwa kuitoa na nini. Wanafunzi wapo na walimu wapo, sasa wakichangamana kwa pamoja ndiyo kuna kuleta ufanisi. Lakini sasa kuweka wanafunzi lakini walimu wenye taaluma hiyo ya kuwafundisha wanafunzi isipokuwepo, basi inakuwa ni shida. Kwa hiyo mkusanyiko wote huu ukipatikana, basi mimi nadhani hili jambo linaweza likaleta ufanisi zaidi kuliko ikiwa ni kinyume chake. Unajua Tanzania ni nchi ambayo inaendelea, haina tofauti na mataifa mengine, lakini wenzetu wameendelea. Kwa hiyo tuna haja pia sisi Tanzania kufuata mfano, kuiga mataifa mengine wamefanikisha namna gani swala hili, ili na sisi tuweze kwenda kwenye mfumo huo ili kuweza kuleta manufaa katika hii elimu. Vinginevyo kama mazingira rafiki kama nilivyosema hayataboreshwa, hayatakuwa mazuri, nyenzo zitakosekana, basi maana yake ni kwamba elimu hii kwa watoto wetu wenye ulemavu basi itakuwa kidogo ni kikwazo. Tutasema tu tunatoa elimu, lakini itakuwa ni bora elimu na wakati sio elimu bora. Na sisi tunachohitaji ni elimu bora kwa watoto wetu, ili mwisho wa siku basi waweze kuja kusaidia taifa letu katika kuletea maendeleo.
Nini wito wako kwa jamii kuhusu elimu hii? Maana tumeona yani jamii imekuwa ni ipo nyuma kabisa kuhusiana na watu wenye ulemavu kupata elimu.
Ni kweli kama unavyosema, jamii bado inahitajika sana kupata elimu. Na kuna msemo kwamba elimu haina mwisho. Kila siku ya Mungu inavyokwenda ni lazima unapata mafunzo. Ukijumuika na watu, ukitembea, ni kwamba unapata mambo mapya. Kuliko kwamba kama huna uelewa mkubwa zaidi, basi jamii itakuacha nyuma. Kwa Kwa hiyo sisi kama chama, sisi kama wadau wa masuala ya watu wenye ulemavu, wajibu wetu mkubwa ni kuendelea kutoa elimu kwa wazazi, walezi, majirani, marafiki, popote pale walipo, wajue umuhimu wa jamii hii ya watu wenye ulemavu. Sisi watu wenye ulemavu ni kwamba mimi kiwa kila siku nasema, sio kwa sababu ni mtu mwenye ulemavu tu, lakini nasema unapo watu wenye pamoja na mapungufu ya kimaumbile ya ulemavu wetu tuliokuwa nao na nini yani, lakini hakuna watu ambao wana uwezo mkubwa kama watu wenye ulemavu. Huo ndio uhalisia, na sio kwa sababu tunajipamba au tunajibamba fai, lakini ukienda maeneo popote pale, nenda maeneo ya kazini, maeneo ya kufanyia biashara, popote pale yani ambapo kuna watu wenye ulemavu wameshangamana na watu wenye ulemavu na nini yani, watu wenye ulemavu wana mchango mkubwa, wana tija kuliko wale wasiokuwa na ulemavu. Unaona eh? Kwa hiyo hata makazini yani, wewe Bi Khadija uko hapa ni mtumishi, unafanya kazi hapa, lakini pia kuna mtu mwenye ulemavu. Wewe movement zako maana utasema mimi nakwenda, si naenda kunywa chai, si nakwenda, lakini mwenye ulemavu akikaa ofisini, unaona muda mwingi anautumia kufanya kile ambacho kinawajibika pale. Na ni aghalabu sana kukwambia kwa bwana mimi nakwenda kuna hivi, labda atatoka pale kwenda kujisaidia na kurudi na nini, tofauti na watu wa movement inakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa jamii hii ambayo inatuzunguka, Watanzania wote, watuchukulie sisi watu wenye ulemavu si kwa sababu yani ulemavu wetu sio kwamba hatuwezi kufanya, isipokuwa sisi tukijengewa mazingira rafiki, mazingira wezeshi, mazingira mazuri, tuna uwezo mkubwa sana wa kutoa tija kama watu ambao si watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni sisi tu kujengewa tu mazingira mazuri. Kwa hiyo jamii ijue kwamba na sisi pamoja na upungufu wa kimaumbile tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini bado tuna uwezo mkubwa. Tukitumiwa vizuri nchi yetu na sisi tunaweza kuiletea maendeleo, kwa sababu na sisi tuna mchango mkubwa sana wa kuiletea nchi yetu hii maendeleo. Na ndio maana hata kwenye swala la elimu utaona kwamba wapo viongozi wenye ulemavu wa ngazi za juu, aidha wa kuchaguliwa au wa kuteuliwa, na wanafanya vizuri. Kama wao wangekuwa hawakupitia katika mkondo huu wa kupata elimu, leo wasingekuwepo pale walipo yani. Kwa hiyo kuwepo kwao pale juu viongozi wa watu wenye ulemavu ambao sasa hivi wanatuongoza ni kiashiria tosha kwamba watu wenye ulemavu wakipewa njia basi wanaweza kuitumia na wao wakawa ni tija kwa nchi yetu.
Kwa lugha rahisi tunaweza kusema kwamba walemavu au watu wenye mahitaji maalum wakiwezeshwa wanafanya kazi, na kwa lugha rahisi tunasema ni majembe.
Ni kweli yani kama ulivyosema huko sahihi, sio kufanya kazi tu vizuri, lakini yani sio kufanya kazi, lakini kufanya kazi kwa uweledi mkubwa sana. Kama nilivyosema kwamba uwezo wa watu wenye ulemavu Mwenyezi Mungu pamoja na mapungufu yetu, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia uwezo mkubwa sana. Na mimi kwa siku nasema ukimchukua mtu mwenye ulemavu na mtu asiye na ulemavu, sawa, wacha kwamba ni mlemavu na si mlemavu, hata watu tofauti na nini yani, kuna kitu au vitu mtu mmoja anaweza akawa navyo lakini mwingine akavikosa. Kwa hiyo na ndio maana tunaambiwa kwamba kuchangamana na kushirikiana tunapata faida ya kila mmoja, kwa sababu mtu mmoja peke yake hawezi kujua kila kitu yani. Hii ni tafsiri yangu mimi yani. Yaani mtu mmoja ukawa wewe ni weledi katika kila jambo sio rahisi. Kwa hiyo Mungu amekujalia kukupa hiki, hiki akukupa, yule kampa kile, yule kampa kile. Kwa hiyo kwa mjumuisho huu yani, sawa, kila mmoja akitoa mchango wake basi mambo yatakwenda yani. Na mifano iko mingi tu hata kwenye vyama vyetu, si umeelewa? Tunachaguana, kuna mwenyekiti, kuna makamu. Maana yake ni nini? Huachii mwenyekiti peke yako. Sababu wewe peke yako hata kama umepewa nafasi ya mwenyekiti au ya ukurugenzi au sijui ya umeneja, haina maana kwamba wewe una akili zaidi kuwashinda wale wengine, hapana. Na ndio maana unapata wasaidizi. Mwenyekiti unakuwa na makamu, unakuwa na katibu, unakuwa na msaidizi, unakuwa na wajumbe. Maana yake ni nini? Kwa umoja wetu ule mkishirikiana na nini yani, basi tija itaweza kupatikana. Kwa kikubwa ni ushirikiano. Mahala popote pale ambapo pana ushirikiano, mimi huwa naamini kwamba kukwama kunakuwa ni kudogo sana. Lakini ukiingiza ubinafsi, mambo unafanya kivyako vyako bila kuwashirikisha wenzako na nini, kana kwamba uko peke yako, hapana. Na ndio maana mjumuiko huu wa pamoja ndio nasema unaweza ukaleta tija. Kwa hiyo hili ndio kubwa la kutafakari na kujua kwamba tukijumuika kwa pamoja, tukiwezeshana kwa pamoja, tukifanya kazi kwa umoja wetu, tukishirikiana, mimi huwa naamini kwamba hakuna jambo ambalo linaweza likakwama. Tutafika, tutapiga hatua kwa kimaendeleo.
Zimebaki siku chache kuelekea katika sensa ya watu na makazi. Je, nyinyi kama chama mmejipangaje?
Asante sana. Tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 Ni siku ambayo nchi yetu itafanya sensa ya watu na makazi. Sensa ya mwisho ilifanyika mwaka 2012. Na kiutaratibu sensa inafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa sasa hivi ni wakati wake, wakati mwafaka ambayo serikali yetu imepanga hiyo tarehe iwe ni siku ya kufanya sensa hapa Tanzania. Hili ni jambo la msingi, ni jambo la muhimu ambapo kila Mtanzania popote pale alipo yani anatakiwa ahesabiwe. Na bahati nzuri sensa hii itakuwa na dijitali. Tunaamini kwamba hakuna mtu ambaye ataachwa kuhesabiwa. Sasa mimi nitoe wito tu kwa Watanzania wote, tukiwepo sisi watu wenye ulemavu. Kwa sababu na watu wenye ulemavu na sisi ni sehemu ya raia wa nchi. Tuna haki zote, tuna stahiki zote, kwa sababu hii nchi ni yetu sisi sote. Kwa mimi nitoe wito, nitoe rai kwa wenzangu wenye ulemavu pamoja na Watanzania wote, tuhakikishe kwamba siku hii ya sensa basi wote sisi tunahesabiwa. Umuhimu wa sensa nadhani hakuna mtu ambaye haufahamu, sababu hapa tunatafuta takwimu na bila takwimu hakuna kinachofanyika. Yaani jambo lolote lile unalolifanya lazima upate takwimu sahihi. Kwa hiyo tujitokeze kwa umoja wetu, tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii, katika kulitekeleza hili jukumu. Kwa hiyo ni muhimu ile siku ya sensa watu wakatoa taarifa, na sio taarifa tu, watoe taarifa sahihi. Kuna masuala ya msingi ambayo yataulizwa siku ile ya sensa. Masuala ya msingi. Mkuu wa kaya lazima abainishe watu wake wote ambao watakuwa wamelala pale siku ile ya kuamkia siku ya sensa. Lakini pia uhusiano wa wale waliolala pale yani lazima utakuwa utabainika. Kuna masuala ya ardhi, umiliki wa ardhi. Kila mtu anatakiwa ajimobafai namna gani anaweza kumiliki ardhi. Kuna masuala mazima ya kiuchumi, kwamba wewe unafanya shughuli gani ili serikali ijue kwamba shughuli mnazozifanya kila mmoja ni zipi, na wale wasiokuwa na ajira, wasiokuwa na shughuli ya kufanya, basi takwimu zile ziweze kusaidia serikali ili iweze kupata maendeleo. Lakini pia kwa sisi watu wenye ulemavu pia tutahojiwa, yani kuna dodoso ambalo linaelezea kabisa aina za ulemavu. Kwa hiyo ni vizuri pia tukatoa taarifa sahihi, tukatoa takwimu sahihi, ili takwimu hizi sisi watu wenye ulemavu, za watu wenye ulemavu zisaidie serikali pamoja na wadau wa maendeleo katika kuhakikisha kwamba inatuletea maendeleo watu wenye ulemavu. Kwa bila kujitokeza kidogo itakuwa ni ngumu. Unaelewa? Kwa hiyo la msingi kikubwa ambacho kwa kweli nasisitiza sana, tusimwangushe Mheshimiwa Rais. Popote pale tulipo, wake kwa waume, popote kama ni yani sensa hii ni imani yetu na serikali ndivyo inavyotaka na ndio wajibu wa sensa, yani asiachwe mtu kuhesabiwa. Kwa hiyo hilo mimi nitoe rai kwamba tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi, tunaiunga mkono serikali yetu ili tupate takwimu sahihi ambazo mwisho wa siku kabisa tutaweza takwimu hizo zinaweza kutumika katika kutoa maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo viongozi wote wa chama cha walemavu na vyama vya watu wenye ulemavu vyote kwa ujumla wake huko waliko, sababu sisi tuna matawi nchi nzima. Tuna mikoa 26. Ambapo huko kuna viongozi kuanzia ngazi ya mkoa, kuna ngazi ya wilaya na huko kwingine kuna nini. Kuna taasisi mbalimbali za watu wenye ulemavu, unaona, ambazo watu wenye ulemavu wanashughulika nazo. Kwa hiyo kwa umoja wetu sote sisi yani tuhakikishe kwamba tunajitokeza ili tuweze kuhesabiwa.
Shukrani.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tujitokeze kuhesabiwa ifikapo Agosti 23. Kwa leo hatuna la ziada, tumefikia mwisho katika kipengele cha Jahara. Endelea kuwa nasi.